Akili mwanangu, shika nguo zako peleka ndani hizi. Shika hizi. Mama. Ngoja kwanza nicheke. Haya, leo ulikuwa unataka uingie yani kwa kunyata. Leo umenikuta mwenyewe mama mjengo. Si umezoea unakuja unajivizia vizia sipo, unaingia ndani unafanya unalolifanya, unajua kwamba wewe mama mjengo hayupo. Haya, leo nipo mama. Naomba hela yangu iliyobaki. Nimechoka ahadi zako. Sinaongea na wewe.
Lakini mama mjengo, nilikuomba univumilie kidogo, mwenzio mambo sio mazuri, mambo yamebana.
Lakini mama mjengo, kwa nini unifanyia hivi? Wewe, hivi nikuulize swali, unajua bei ya hii nyumba? Unajua nimetumia shilingi ngapi kujenga hii nyumba? Unajua toka msingi hadi bati nimetumia shilingi ngapi? Afu wewe unakuja tu unakaa kiboya boya tu, unanipa kihela chako hicho unanipa kwa mafungu.
Lakini mama mjengo, wewe mwenyewe unajua jinsi sasa hivi mambo yalivyobana, maisha yenyewe yamekuwa magumu sasa hizi. Tuvumiliane tu kidogo mama mjengo.
Kama huna hela yangu nakudai 15,000, mama toa vitu vyako. Kuna mtu yupo kule ana pesa yake tena miezi 6. Nimechoka.
Mama mjengo, ina maana unitoe humu ndani kwa sababu ya 15,000?
Ndiyo.
Hapana mama mjengo, unakosea. Huwezi kunihamisha humu ndani kwa sababu ya 15,000.
Kama unaiona ndogo si ungelipa? Lipa kama ni ndogo. Mimi kwangu ni nyingi sana. Mwanangu mwenyewe huyu ana shida zake, nataka kumsaidia. Afu wewe una 15,000 yangu umeiona ndogo? Mbona unadaiwa kama ni ndogo? Naomba hela yangu. Kumbe hela unayo.
Mama mjengo.
Kumbe mkitoka mnapata hela eh? Sasa kinachokufanya ulale ndani ni nini? Ushanipa. Muone. Tokeni mkatafute hela huko mlipe. Mnakaa nyumba mnataka mtakaa bure bure.
Mama, naomba hela nikanunue bisi.
Unasemaje?
Mama, naomba hela nikanunue bisi.
Hivi mwanangu akili wewe una akili kweli? Si mbona nikupe shilingi 400 uende hapo makumbusho kwenda na kurudi 200 200. Afu uonje bisi mpaka uchoke. Hebu nipeleka nguo ndani huko.
Kama nilivyokuambia Chuga, da. Pemba kaniogopea, kumbe ana mke wake, kwani kanidanganya. Bwana angeniambia ukweli tu.
Da. Mara mama Lulu si mimi imeniuma yani Mpemba yani kaongopea yani mimi nyoka niongopea yani. Mimi kuna kama mwanamke tumekaa naye miaka 7 yani mama la mama Lulu.
Ana mke, tena mke wake kiredio yule. Hey, kanitishia amani mwenzio, mimi mpaka naogopa hata kupita barabarani.
Ah, Mpemba yani akaleta mambo ya kujiza yani sana. Yani Mpemba rafiki yangu sana yule. Afa niongopea kinyama. Yani kwanza mimi nikifika yani nikimuona sasa nikampiga hata ngumi za kibruce Lee mama la mama.
Ah, sijaamini, yani kanidanganya kote huko eti ana mke anakaa kwa mjomba wake. Kikweli mimi nampenda Mpemba, naomba hata unipeleke nyumbani kwake hata nikamuone.
Yani ile hapo limeisha, yani ile limeisha. Yani kwanza yani acha maneno mengi, yani tusije tuondoke, yani tuondoke.
Mke wake atatuletea vurugu kweli wewe.
Yani kuhusu mke wake yule mama la mama wake yule usiwaze. Yani mimi mwenyewe hapa na jambo langu, yani nikifika nampiga maeza geli, mayoko. Yani usiwaze mama la mama Lusu, mama la mama Lulu. Tuondoke.
Hey, na mke wake hapana.
Yo masuala ya ugomvi niachie mimi ndo snitch, kinachi yani nikifika namaliza yote. Wana nampiga mayoko yule Mpemba wisi. Nimekaa naye miaka 7 kaniongopea. Aleta mambo ya kijizazi.
Ah, twende.
Mambo.
Safi, vipi?
Shwari.
Shwari.
Samahani, sijui unaishi na nani humu?
Humu ndani niko mwenyewe tu.
Samahani, unajua mimi mke wangu amesafiri na leo naweza nikachelewa kidogo kurudi, so unaweza ukanipatia namba yako ili nikirudi nikucheki?
Sawa, sio mbaya.
Nyo. Mwanaume mtu mzima huna hata haya. Haya. Namba ya binti watu unataka ya nini? Namba ya binti unataka ya nini mwanaume malaya wewe? Wewe tangu si una mke wewe? Eh?
Si una mkeo, unamsumbua binti watu ya nini? Umalaya tu umekuja mtu mzima ovyo.
Japani, naomba tuheshimiane. Tafadhali naomba tuheshimiane. Hivi unajua mimi hapa nilikuwa nina lengo gani au nina nia gani? Acha kuropoka ropoka we mama.
Lako ila shoga yangu, kama sio lako la jirani yako. Na ndio kwanza nishasema kama kukuharibia nishakuharibia, upo nyonyo. Sasa nini?
Ala, hamna kitu usichokipenda kama kile. Wewe uwezekani kutoka ukakae tu ukasikilize watu wanaongea mambo yao, wewe ukatoka hapo ukaenda pale kwenda kumchamba si kumfanya nini? Wewe unamwonea wivu ile mumeo. Alafu ndio maana nikakwambiaje wewe siku ile nao ulitoka na guest yule.
Hivi Mpemba, unataka kuanza kunipanda kichwani? Eh? Yaani sasa hivi kwenye nyumba yangu unipangie kufanya unavyotaka wewe. Sikiza nikwambie, nyumba yangu ina masharti. Na mtafuata ninaotaka mimi, iwe wewe iwe nani. Masharti yangu lazima afuatwe. Haya, anamfuata yule binti mkewe, mke wake. Eh?
Ala, nakwambiaje kusema ukweli mimi hilo jambo sijalipenda. Iwezekani wenyewe unapiga stori zao, hujui kinachoendelea nini. Wewe unaenda tu pale unaenda kuwavurugia. Haya umefaidika na kitu gani labda?
Kwa wewe kilichokuuma nini? Yaani kama unataka masharti Mpemba, kajenge nyumba yako, twende tukaishi huko nipangie. Lakini ukiwa kwenye nyumba yangu, niache nifanye ninavyotaka. Si unanielewa? Umenielewa eh? Yaani nifanye ninavyotaka. Nyumba ile nimejenga, msingi mpaka tofali mpaka bati. Haujatengea hata senti 10. Unajua ilijengwaje ile nyumba?
Basi ala, naona tuachane nayo. Haya, mimi naenda zangu sokoni kumuuzia ubao yule mtu.
Unasemaje?
Kuna mtu anaenda kumuuzia ubao sokoni.
We Mpemba wewe nakunyosha kidole. Juzi umekuja na ujanja janja wako. Oh, mjomba kaniambia sijui nikaende kwake, sijui nini. Ukaenda kule kwa kahaba wako. Ha, leo unataka kunizunguka na mimi mtoto. Naenda kufanya nini? Sijui nini. Baba, ukibandika mguu na bandika mguu. Tunaenda wote kufanya biashara.
Ala, dakika 5 tu naenda pale haraka haraka nachukua zangu hela na kuletea, tunanunua mamchele, masamaki makubwa makubwa, sio unajua.
Mamichele, mani tunaenda nitakusaidia kubeba mume wangu. Twende. Sana kuzobao. Twende.
Haya twende.
Twende.
Sema mala mama wise lulu. Wewe nisubiri hapa dakika 3 hapa hivi. Naenda kumuita nyumbani kwake pale.
Wapi hapo?
Pale kwenye bati ile pale.
Basi usichelewe.
Haina kweli. Oa Mpemba wise. Mpemba ndi misezi mama mjengo. Vipi bwana mnakamatana kamatana mashati kama vile kina Rambo? Vipi mnaenda vitani au?
Afu wewe. Wechuge wewe. Usitaki kunitoa akili zangu. Yaani usitaki kunizunguka zunguka. Naomba uniambie wewe na huyu Mpemba mna issue gani?
Mama la mama ore mama la mama. Tumepata dili huko Muhimbili mama la mama. Yaani kuna dili wale marehemu wale ambao wana ndugu wale. Tuambie tukawafikia ni dili la milioni 7 ile. Wewe unaona milioni 7 milioni 15. Wewe ukipata service tunaondoka hapa kisiwani hapa hivi.
Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili? Unanifanya mimi mtoto mdogo sijielewi. Wewe na wewe mwenzako kwa hali yako dili la milioni 7 mnalitoa wapi?
Sio milioni 7 mama la mama, yaani milioni 15. Yaani tukipata hilo kishindo hapa hivi, tunaondoka hapa kisiwani. Tutakaa hapa kisiwani hadi lini mama la mama? Unaonaje maisha magumu kama haya?
Haya, kama umepata dili la milioni 15, wewe baba, kwa nini umeniambia kwamba unaenda kuuza ubao?
Ala, mama mjengo kwanza samehe. Kwa sababu gani mimi sijakwambia? Kwa sababu najua nyie wanawake waga mna pressure. Nikajua kivyovyote nitakwambia mambo kama hayo ya kwenda kufikia mijitu huko wote hapa na pressure kwa mke wangu wewe hata simwambie ni mambo tu naenda kuuza ubao huko sokoni ili mali ndio maana akakwambia tutapata mihela nitakuletea. Umeona tunaenda kupiga dili hilo. Tutapata mihela tunaleta nitakundulia mimi mchele, minini, mingulu, samaki wale wa balini wale.
Mnataka kucheza na akili yangu eh? Sasa sikilizeni. Kama mmepata dili la hela, heri. Ila kama mnataka kunichezea dili, mimi mwenyewe mzee wa dili. Mnanifahamu. Nakupa ruhusa sasa unaenda kutafuta hela. Ila ole wako. Ehe, bora bwana wewe nilivyokukuta. Maana mguu huu ulikuwa nikufuate nyumbani. Sikiliza tangu nikwambie. Pale nyumbani kwangu utaondoka. Na pesa yako sikurudishii kwa sababu umeshindwa kufuata masharti yangu. Hivi wewe umekuja juzi tu. Haya, yule dada umeganagana naye unamwomba namba ya nini?
Hivi Mjapani una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani wewe? Mi kuna shida gani kuomba namba ya simu ya yule dada? Au wewe inakuuma nini?
Inanihusu kwa sababu ni mpangaji wangu na masharti ya mule ndani hakuna kuombana namba, hakuna nini. Wewe na mke wako. Haya, kwa yule dada unafuata nini? Sikiliza tangu nikwambie. Yaani pale ndani kwangu utatoka. Na pesa yako sikurudishii. Kwa sababu umeshindwa kufuata masharti ya nyumba yangu.
Ah, usinitishe bwana Mjapani. Nakwambiaje usinitishe hata kidogo. Kwa nyumba gani kwanza ile pale? Usiku mmoja tu nimekupishana sijui na jini, sijui mzimu. Nyumba lipo ovyo ovyo, usinitishe.
Wewe sikiza nikwambie, kinyumba kama una kinyumba cha ajabu ajabu si ungejenga cha kwako. Mbona umekuja kukaa kwangu? Eh? Masharti yangu uyafate. Na kama hutoyafuata akirudi mkeo namwambia.